Mimi ni mbaya kwenye ma voice wewe. Nikupigie voice moja kama linakwenda kama la R. Kelly nakataa. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. See me running to the hey, hey. Safu kama hizo nani anazo Tanzania zaidi yangu mimi?
Ni yeye.
Ni yeye. Dully Sykes akitaka kupiga vocal kama hizo, pff, anaenda washroom. I'm scared.
Anaenda hotel.
Anaenda tu washroom, labda anaenda kunawa mikono, you know there's corona. Lakini kama unaenda washroom unajua umejamba. Let's get. And then the next day nimesikia bwana CHID BENZ anakuulizia, akapita pale Unyamani kafungua vioo, anasikiza mziki kwa sauti, afu anasikiza nyimbo ya Tupac, afu anachana mwenyewe, yani kawasha taa zote. Akauliza Alide upo hapa? Ni sauti lake kwanza kama lina echo hivi, bonge la vocal. Damn, I was so scared. Washikaji wamwambia bwana CHID BENZ kakuulizia. I'm like, no man, akija anifuate Kili Record. Oh my God, sijaenda wala ni Kili Record. Top una 20 hapo au una buku. Wewe mwenyewe umenipiga kizinga nikuchukulia nani usafiri kuja hapa. Sasa what are you trying to talk? Yaani wewe mwenyewe unauliza maswali, vitu hivyo unafanya. Kwa usalama wako toka hapa.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, karibu kwenye time nyingine ya Cheche ya Jicho la Uswazi. Time fulani hivi poa sana. Kwa mara nyingine, sio mara ya kwanza ambayo tumepiga story hapa na mtu mzima wa kuitwa TID, Kigogo wa Rioba, mzee wa Unyamani. Ni time nyingine tena ya Cheche ya Jicho la Uswazi. Kuna kingine tena exclusives ambayo tunaenda kukidiscuss na mtu mzima TID. Karibu sana, mimi naitwa Isco Mswazi. Cha msingi sana ni kuhakikisha umesubscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi. Chini hapo kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, unagusa hapo, unaenda pembeni kwenye alama ya kengele, unakuwa kwanza kabisa kufahamu vitu yote ambayo yanaendelea kwenye entertainment ya Tanzania. Twenzetu tukapiga story na TID Kigogo. Kigogo wa Rioba ni yeye, this time ni Bamba Kabamba.
Unasakata bamba kimya kimya lakini.
Kimya kimya. Tunamuona Twiga Diva mule ndani. Ilikuwaje mnyama akasema ngoja niwabambishe na Diva?
Kwanza naweza kusema kitu kimoja, she's a very hard working woman. So nimependa motivation zake, anani encourage. Hata unajua mimi na studio tunakuwa tunakaa mbali kidogo. So sometimes she's going to the studio a lot, hadi ananifanya let's do something na tuna record, anani motivate kufanya vitu ambavyo vina quality. So she's the one. Ni yeye.
Ni yeye Diva Bamba. Tukaona viuno fulani hivi kwenye chupa, mnyama na Diva wanakatika hivi. Ilikuwaje kwanza, ulipata shida yote location kwenye ile chupa mzee wangu?
Location changamoto hazikosekani kila siku. Hata hivyo si unajua she's kind of busy. Alikuwa amechelewa kufika kwenye location, lakini alivyofika tu ilikuwa ni kazi ya lisali moja. Lisali moja na nusu. After doing the makeup 2 hours and a half, we done with the video. Kila mtu akapenya.
TID, umeachia Bamba. Ni ngoma, nikisema ni hesabu ngoma za TID zinawezekana zikawa zinafika 1000. Kwa jinsi ambavyo umekaa kwenye game na una release ngoma kila siku, ni kitu gani binafsi unajivunia kuhusu muziki wa Bongo Flava kwa sasa?
Kitu ambacho naweza kujivunia tu ni kwamba mziki wangu umetoboa na tayari umekuwa ni brand. Kwa hiyo alafu there is a lot of love kwenye street, kwenye jamii, kwa watu. TID, mnyama ni yeye. Whatever I take it inakubalika. So I think there is a lot of time ambayo TID anatakiwa ifanyie kazi. There is still a lot of chance for my music.
Bongo Flava kitu gani binafsi TID anakifurahia?
Mimi kwanza wasanii wenzangu wananiangalia sana. They like what I'm doing. I entertain them. Wengine wasanii wengine they are just artists lakini they can't even act. Wanaboa akienda kwenye studio, akienda, yani they're boring. Mtu anakaa hadi mdomo unamnuka, ongei nini, msanii gani? You have to be charming. You have to get girls closer to you. You know what I'm saying? You have to market your brand. Sogeza mic. You have to uko kidogo. You have to brand yourself. You know what I'm saying? It has to go both ways. Sio wewe ni msanii basi ndio. Come on. Get out of here. You're whack. You're whack. You're cheap. You're trying to be wanna be. TID wanna be. Get out of here.
TID, unafurahia hicho kwenye muziki wako, una crew ya watu ambao wanakufurahia na wanapenda the way ambavyo unafanya music na ambavyo unaishi. Kitu ambacho unakiona kwenye muziki wa Bongo Flava na binafsi unakichukia na hukipendi ni kitu gani?
Majungu. Wasanii wengi wana majungu. We are not united. We are never united kwa sababu watu wengine wanakuwa na, sio nikwambia vipi kwa Kiswahili, yani wanakuwa hawajiamini.
Kuna wasanii wajiamini, wewe unajua kabisa their talent is, ni mtu hadi anafika hapa anasema dai bana, nimefanya mitishamba mingi au nimefanya yani kizalizali, lakini talent yake ni ndogo. Sasa mtu kama ana talent kubwa anakuwa anaogopeka. So you know I can take the advantage of you and you know that I have a nice voice. Mimi ni mbaya kwenye ma voice wewe. Nikupigie voice moja kama linakwenda kama la R. Kelly nakataa. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. See me running to the hey, hey. Sasa kama hizo nani anazo Tanzania zaidi yangu mimi?
Ni yeye.
Ni yeye. Dully Sykes akitaka kupiga vocal kama hizo, pff, anaenda washroom. I'm scared.
Anaenda hospital.
Anaenda tu washroom, labda anaenda kunawa mikono, you know there's corona. Lakini kama unaenda washroom unajua umejamba. Let's get to another question.
TID ni msanii ambaye tunasikia na tunaambiwa kwamba ni msanii pekee ambaye kwenye maisha yake ya muziki, miaka yake mitatu minne ambayo yuko kwenye game ameanza kuingia, amepita na mastaa wote wa kike ambao sisi tunawajivunia sasa hivi kwamba bwana mtu fulani madam madam, lakini ni watu ambao TID kashapita nao. Ni kweli hao warembo ambao wapo kwenye Bongo Flava na Bongo Movie wengi wa sasa hivi umepita nao?
Si kweli. Si kweli, sijapita na mtu yeyote. Nipite kama mimi nani? Au kwa nini unauliza maswali ya Staki bana maswali yako ya kifala wewe.
Kigogo.
Hebu niulize maswali TID, what did you do? Kupita naye ndo nini? Itakusaidia nini? Do you think your TV likes this stupid stuff? Can you please take the microphone away from my mouth? Naanza kusikia.
Nimekuuliza kwa sababu pia this time kuna story kwamba TID Diva, TID Lulu Diva, TID Lulu Diva. Nataka kujua kwamba
Can you stop that? Can you stop that once and for all? Diva, diva, wawa. Do you think she's the most beautiful girl in town? No, she's not.
Lulu ni beautiful girl in town ambayo TID anasema ni one of the best warembo fulani hivi wa Bongo Flava wakali. Je, kwenye Bongo Flava unahisi kuna mwanamke ambaye amepata jina lakini hana urembo wala hana uzuri wa kujivunia kwenye maisha yake ya sanaa?
Sijawahi kumuona ambaye amepata jina na urembo, huyo sijawahi kumuona. Please usitake watu wengine wagombane na mimi. Kwa kipindi gani? Kwa kitelevision, ki online TV gani? Online TV mashuzi. Can you please take the microphone away from my mouth? Naanza kusikia symptoms. Oh my God.
Corona.
I'm running out of breath. Can you take that microphone?
TID Kigogo Warioba TID, mimi bwana nataka kufahamu mzee wangu kwenye maisha ya ukuaji, yani sio haya ya sasa hivi ya ukuaji ya TID. TID ashawahi kuwa mbabe sana na ashawahi kuwadunda washikaji zake ambao wamekuwa kuwa nao sana.
Hapana, mimi sio mbabe. Sema tu saa nyingine kama mtoto wa kiume lazima ujilinde heshima yako. Kuna watu wengine wanataka tu kukuchukulia advantage kwa sababu wewe ni TID, you're famous, akakutukana akakudhalilisha mbele ya mke wako, mbele ya dada yako. So mimi sometimes I really don't tolerate stupid things. Lakini kama ndo nikikuangalia mjuba sana nini, naenda polisi, lakini whatever it takes, kama tunadondoka tunadondoka, but that's been long time ago. Sasa hivi I'm a grown up man. Mimi sio mbabe, lakini mara nyingi huwaga nachokozwa na navumilia sana. Lakini saa nyingine mtu mwingine anataka tu kukudhalisha kwa sababu wewe ni TID, kukuambia maneno ambayo hayana adabu, tena huko mbele ya mpenzi wako, huko mbele ya familia yako. So sometimes I can't take it. The anger is getting into me and I can't take care of myself. Lakini hiyo ni vitu vya zamani sana. Sasa hivi I'm a grown up man. I have a family. I have a lot of things to take care. The band is depending on me. My company is depending on me. My music is depending on me. So I really don't have a time for that. Yani kwa hiyo hata kama ukiniudhi na kutupa tu.
Siku kadhaa tulimsikia TID akisema nataka kuonyesha jinsi gani namdunda Makonde CHID BENZ chuma.
Ah, no, that was a joke. That was a kind of joke. Nilikuwa nataka kupata attention yake kwa sababu huwezi amini. And the next day nimesikia bwana CHID BENZ anakuulizia, akapita pale Unyamani, kafungua vioo, anasikiza mziki kwa sauti, alafu anasikiza nyimbo ya Tupac, alafu anachana mwenyewe, yani kawasha taa zote. Akauliza, Alide yupo hapa? Ni sauti lake kwanza kama lina echo hivi. Bonge la vocal. Damn, I was so scared. Washikaji wamwambia bwana CHID BENZ kakuulizia. I'm like, no man. Akija anifuate Kili Record. Oh my God, sijaenda ni Kili Records. I was just joking, Chidi man. There's no way inaweza kupigana na Chidi. You know, he's my friend and I'm happy right now. He's going good.
TID, kwenye maisha yako ya muziki nataka kufahamu ulishawahi kuona kitu au jambo limemtokea msanii mwenzako na ukatamani kwamba hii kitu ingekuwa mimi Kigogo Warioba, haki ya Mungu walai ningepita nalo?
Kitu gani ambayo unazungumzia?
Yani jambo lolote au kitu chochote kimemtokea msanii, yani jambo lolote au ni nzuri au ni baya.
Sometimes watu wengine wanapata advantage because wao wana advantage ya kuwa na vitu vingine. Wasanii wengine wanapata endorsement deal, wanatangaza bidhaa, but mtu kama mimi, my voice is a common voice, is a brand, everybody knows that. Kama nikifanya ma voice over ni hatari. Kwa hiyo madili kama ya ma voice over, madili kama ya kutangaza brand fulani yakinipitia kwa mbali, wakipata mafala wengine, I'm like, what the hell is going on? Are you guys out of your mind? Damn.
Kweli ni wao. TID, cha mwisho bro, nataka kufahamu siku hizi kuna story watu wanasema kwamba kuna upigaji vizinga, yani unakuta unamgusa mshikaji, oya mwana sina kitu nimededi. TID alishawahi kumpiga mwanae fulani hivi kizinga, yani alikuwa hana hata kitu?
Sisi tunaishi maisha ya kijamii sana Tanzania. Kwanza tunasaidiana, so maisha kama hayo yapo kila siku. You can never know what time are you gonna be broke, what time are you gonna have money. Kwa mfano kipindi kama cha sasa hivi cha corona, nobody is working. Kwa hiyo mtu mimi akiniambia bwana top una 20 hapo au una buku, wewe mwenyewe umenipiga kizinga nikuchukulia nani usafiri kuja hapa. Sasa what are you trying to talk? Yaani wewe mwenyewe unauliza maswali, vitu hivyo unafanya kwa usalama wako, toka hapa.
Tamu ya Cheche ya Jicho la Uswazi, na imani utakuwa umeenjoy sana kile ambacho umekisikia kutoka kwa mtu mzima TID Kigogo wa Rioba, au sio bana? Story nyingi ambazo tumepiga story, lakini this time around Bamba ndo ngoma ambayo anayo TID. So unaweza ukaendelea kusikiliza kile ambacho kinahusu muziki wa TID na kinachohusu entertainment ya Tanzania hapa hapa Jicho la Uswazi. Time nyingine tena tutakumulikia kile ambacho kipo kwenye Uswazi.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.